Kwa wapi? Kwa tuko kwao. Nimechill tu. Eh, bana. Uko fiti.
Sasa mimi na wewe nani anajua?
Sana. Lakini nimekumiss long time.
Kwani umepotelea wapi?
Mimi niko imagine.
Wapi? Hebu tuambie mbona una glow hivyo?
Kwetu.
Kwani ni nini inasumbua?
Eh, tuna grow na wewe.
Ama umepata bwana na sijui?
Hey.
Wacha tu hiyo. Enyewe baadaye kuna story nasikia huku kwa
Eh, alafu sasa umesema tunaenda huko day gani?
Tutamtafuta tu, so wacha tufanye kazi. Ngoja, umemaliza kazi nyumbani?
Mimi nimemaliza.
Mimi sijamaliza. Si tuende basi nisaidie.
Eh, nikusaidie we, kwani unakuanga umeni?
Hata niko na kazi nyingi hadi nasikia tu nimechoka na huko nasikia wapi.
Si uachane tu nao tuepe hivyo.
Eh, unajua mambo venye ni mhali.
Eh, mamako nitamchill, nitamcool down.
Uko sure?
Eh, sina mwongelesha namwambia tunaenda.
Na mzae?
Achana na huyo. Haizi kunoki hadi.
Eh, unanipea temptation.
Oh my God. Ni nini? Oh, aye, Mungu wangu.
Oh my God.
What is wrong?
Mtoto! Wewe ni nini?
Ameumia, msaidie, msaidie kwanza, ameumia.
Wapi? Wapi?
Wewe unalia badala tumsaidie kwanza.
Sasa ameumia wapi?
Ngoja. Kijana. We kijana. We kijana. Nini? We ni nani? Sasa badala tusaidie mtu Eh? Badala tusaidie mgonjwa kwanza. Wacha ujinga, unaongea ujinga. Wewe ni nani, unatoka wapi? Tusaidie mgonjwa kwanza. Tusaidie mgonjwa kwanza. Kijana. Wacha tusaidie mgonjwa kwanza. Kijana. Dad ni nini? Unaita nani dad? Eh? Unaita nani dad?
Johnson. Yaani mimi nakwambia niko karibu kuchoka na wewe kabisa. Shule inafunguliwa next week. Pesa yako sijaona. Mimi nikaenda nikachukua loan chama, pesa ndio tunatumia kwa nyumba. Wewe pesa yako inaenda wapi? Mtoto anaenda aje shule next week? Hmm? Siku hizi umefura hata umenizidi. Huyo ndo mtoto first born. Anafaa aende shule. Hii aibu ya kijiji venye watu wanaongea ndio at least inapungua.
Kwanza wakili ni nani?
Wakili si ni kijana alisaidia huyu wadu, ushamjua jina wakili.
Akamsaidia aje? Wanachuana aje na yeye?
Hawajuani, alimpata mtoni kama mtoto ameumia. Wakili si ni huyu kijana huyu mzee alitoka Amerika juzi hapa chini. Ni mtoto wake, si hata sidhani kama wanajuana. Shule, tunaongelelea shule. Mambo ya wakili, wakili ni msaidizi, ni mtu alimsaidia. Mi kama wako na uhusiano, mi ni mama, nitajuaje huyu ni msichana, ni msichana mkubwa. Yeye apone akueleze wakili ni nani. Mimi sijui wakili ni nani, namjua ni kijana wa mzee mwingine hapa chini huyu.
Alitoka Amerika akaanza UMP. Huyo ndio baba ya huyo mtoto. Mi hata sijui kama anaitwa wakili. Wewe hadi unamjua ni wakili?
Siwezi chukua huyu mtoto wangu, siwezi mchukua, lazima nijue wakili ni nani.
Kwa hii nyumba hakuna amani. Huyo mtoto kama haendi shule, hakuna amani kwa hii nyumba. Na kuambia na ninakuhakikishia. Hakuna, hakuna. Mimi ndo nanunua chakula kwa hii nyumba.
Mazi.
Kazi yako ni kupeleka mtoto shule. Kazi yako ni kupeleka mtoto shule. Wacha kuniambia ati wakili sijui wakili whatever.
Rona. Wajua wewe ni mtoto wangu, si ndio?
Mm.
Na sitaki unidanganye, si ndio?
Mm.
Wakili ni nani? Na usinidanganye. Si unanijua?
Mm.
Eh?
Eh. Mimi nilienda mtoni na marafiki yangu.
Ongea kwa sauti.
Mtoni. Tulikuwa tunapanda mlima. Utelezi ilikuwa. Nikaweza kuanguka. Nikaumia mguu wangu. Nilipokuwa napiga nduru, ndio wakili akasikia sauti yangu. Ndio akakuja kuniokoa. Sasa wakati nilipoona wakili unamkimbisha na panga, nilisikia vibaya sana. Yeye tu ni mtu alikuwa ananisaidia. Hakuna chochote kati yangu mimi na wakili dadi. Hakuna.
Eh, na huyu Rona, kwani simu yake iko mteja ama? Acha nimpigie na Airtel. Safaricom ni kama ingi. Hello?
Hello. Poa. Mhm. Sawa, niko kwa rafiki yangu Sheila. Acha nikamu hivyo. Okay, nakamu hivyo. Pia fiki. Niko in 2 hours. Sasa anatokea wapi? Na ameenda sana. Niende.
Ai, ai, kai. Hey, hey.
Eh, poa.
Mambo Rona. Nilikuwa nimekumiss.
Hadi nampenda sana.
By the way, unajua nilikuwa huko kijijini nilikuwa napiga 1 2 waiting something. Wewe ni kitamtamu yangu.
Naona.
Unajua sasa? Sasa unaona shule, unajua shule bado iko ngumu. Sasa tutafanya aje?
Sasa mimi ndio maana kitu nimekuitia hapa.
Ehe.
Mimi babangu ameamua ananipeleka shule.
Shule unaenda wapi?
Sinaenda out of Kisii. Sasa nilikuwa nakupenda lakini sasa imebidi niende. Unajua nakupenda sana. Babangu anataka nisome.
Sasa uende uniache.
Sasa inabidi.
Rona. Rona, uende uniache.
Sasa unajua masomo yangu muhimu.
Yaani
Masomo muhimu. Chill. Siku ingine tutawahi kutana.
hata najaribu kuongea nashindwa. Naona Rona, masomo tu inafanya uniache Rona.
Sasa babangu ashaamua. Nitafanya aje?
Okay. Kama umeamua ni sawa.
Sasa ni sawa hivyo. Sasa hivyo umenikasirikia.
Sawa.
Sawa, mimi nimeenda.
Yaani mbona niache? Juu mimi siku manage kwenda university ama juu mimi niko slow kwa masomo. I don't.
Why? Nini? Juu mimi ni maskini ama ni nini? Sielewi ya.
Yaani tu wewe unapenda kucheka tu. Usipocheka usikii vizuri.
Yaani ili nicheke juu nimekuwa yani kwanza huu umenikumbusha mbali. Kwa
Lona, naitwa
Yes.
Ona.
Yes, daddy.
Unaona?
scholarship.
What?
Mukira bibi yangu,
Naam, mume wangu.
umekuwa mpenzi wangu kwa dhati kwa siku nyingi, na leo hii nina furaha isiyokuwa na kifani, kwa sababu nilipokuwa nikipita kijijini naona siku hizi watu wanatushangilia, watu wanatusalimia kwa heshima kweli kweli. Kumbuka mkata hendi mkele na kenda mkele mchele cha hazitele urudi na upele. Maneno nilikuwa nayakumbuka kutokana na somo la Kiswahili, mwalimu wangu mtukufu aliyekuwa na utukufu uliotukuka alikuwa anasema.
Oh, ule mister alikuwa anaitwa Tunu.
Alikuwa anaitwa Tunu Maalim.
Oh.
Siku hizi ni mwandishi wa vitabu vinavyotajika. Hadi leo hii sijajua maana ya methali yenyewe, hata matamshi yenyewe kama natamka vizuri. Unapoingia pale masomoni, chochote ambacho utakachoelekezwa kukifanya na waadhiri, tafadhali kifuate. Oh, kutakuwa na ukaidi kwa sababu sasa mimi sijaona. Mambo ya wasichana kidogo ukayaona kwa umbali hadi pale ambapo utakapofuzu.
Baba, mimi unanijua, mi sipendi maneno ya wasichana. Sipendi kamwe.
Wakili.
I'm fine.
Unajua hapana, wanaume huwa tunaambiana ukweli.
Acha nimwekee maji.
Na uko weak, ni kama wewe ni mgonjwa.
Anakaa kwa weak sana.
Umefanyiwa test?
Niko
Yes, nimekumiss.
niko poa huko kwaje?
Uko poa?
Mimi nimekumiss.
Aha. Shule ikoje?
You just understand. Understand. Understand, babe. Unajua, just understand.
Basi niende nione tulikuwa wapi. Kwa sababu sikubeba pesa yote.
Mi nilikuwa na so only. Nilikuwa na only so. Mbele na nyuma.
Okay, tutafute tu njia.